Uishi kwenye maisha ya shukrani, uishi kwenye maisha ya kumtukuza. So mstari wa 7, nini kinatokea sasa? Nini matokeo ya hiyo shukrani? Anasema hivi, huendelea kutoka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Nilieleza nikasema anatutoa from one level to another level. Anatutoa kutoka nguvu fulani kutupeleka nguvu nyingine ambayo ni kubwa zaidi. So Mungu ana tabia ya Mungu, nisikilize vizuri. Tabia ya Mungu kwa mtu anayemshukuru, kwa mtu anayemsifu, inamchochea. Yani shukrani inamchochea Mungu, inamfanya Mungu akutoe utukufu na kukupeleka utukufu, akutoe utukufu akupeleke utukufu. Haleluya. Si mmenielewa vizuri? So kinachofanya kitakachogeuza hiyo hali ambayo umekaa muda mrefu, sio hata maombi ya muda mrefu, sio hata maombi ya kuumia sana, ni shukrani. Kuwa chombo cha shukrani, kuwa chombo cha sifa kwa Mwenyezi Mungu, naye Mungu atakutendea. So tukaenda tukasema, ili maisha yako yaweze kutoka sehemu moja au utukufu kwenda utukufu mwingine, lazima uwe na moyo wa shukrani. Hii ndio nataka tuiguse kama Mungu atusaidia leo na kesho. Ili maisha yetu yaweze kutoka one glory to another glory, yani kutoka utukufu kwenda utukufu, ni lazima moyo wetu tuwe na moyo wa shukrani. Kuna moyo wa shukrani bwana, na kuna moyo wa manunguniko vile vile. So ili Mungu aweze kubadilisha sasa maisha yetu, ni lazima tuwe na hiyo nguvu ya shukrani. Anasema bila kuwa na moyo wa unaotambua nguvu ya shukrani, huwezi kutoka utukufu kwenda utukufu, huwezi kutoka upendo kwenda upendo, huwezi kutoka nguvu hii kwenda nguvu nyingine. Bila kuwa na moyo unaotambua nguvu ya shukrani. Ni sawa sana kusema bila kuwa na moyo wa shukrani, maisha yako hayawezi kutoka utukufu kwenda utukufu. Maisha yako hayawezi kutoka utukufu kwenda utukufu. Maisha yako hayawezi kutoka nguvu moja kwenda nguvu nyingine. Kinachonyanyua maisha yako kukutoa kwenye utukufu mmoja kukupeleka utukufu mmoja mwingine ni kwa sababu ya kuwa na moyo wa shukrani. Mungu hapendi aone sana ukinung'unika. Mungu hapendi aone sana ukitoa malalamiko. Mungu anapenda sana hata kama uko kwenye hard time, hata kama uko kwenye mazingira magumu, Mungu anataka asikie ukilitukuza jina lake, ukiliinua jina lake, ukiliheshimisha jina lake. Hicho ndio kitu Mungu huwa anapenda.